Mwisho wake hii safari yako wewe na mimi, imma utaishia peponi ama utaishia ndani ya moto wa Jahannam. Na lao kila mmoja wetu anaulizwa hapa, jamani, wewe unataka kwenda wapi? Kila mmoja na kwa sauti ya juu, mimi bwana nitaka kwenda peponi, inshallah mimi ni mtu wa peponi, sitaki kuingizwa katika moto wa Jahannam. Lakini hatukuoni ukifanya matendo ya watu peponi, ndugu zangu. Yale yote ambayo inahatarisha pepo ya mtu na inamkaribisha mtu na moto wa Jahannam, ndio wewe umeyakumbatia haya. Huoni kwamba hili jambo linakuhatarisha ndugu yangu? Wewe unaenda tu. Unajua wengi wetu hapa tunafikiri mtu kuingia peponi ni jambo rahisi. Ndugu zangu, sio rahisi. Afahasibtum an tadkhulu aljanna, ni mnafikiri kwamba pepo ni kitu rahisi sana ndugu zangu, kwamba utaingia tu hivi hivi kwa kufanya mambo ya mchezo mchezo tu? Wallahi, kama kuna huzuni duniani, kama alivyosema Imamu na Shafi'i, shay'an yahzunan, kuna huzuni mbili ambaye anasikitisha ukimwona mtu anaye katika maisha yake. Arrajul lam yadkhul almasjid illa fi janaza, mtu ambaye hajawahi kuingia msikitini isipokuwa ataletwa ndani ya msikiti akiwa ndani ya jeneza. Kama kuna hasara ndio hapa ndugu zangu, kama kuna huzuni ndio hapa. Wa mraatun lam tastur nafsaha illa fi kafaniha, na mwanamke ambaye hajawahi kuisitiri mwili wake, hajawahi kuvaa hijabu ya kisheria isipokuwa atakuja kuvishwa ndani ya sanda yake. Kama kuna jambo la kusikitisha na huzuni ni hapa ndugu zangu. Leo sisi sote hapa tuna azma nzuri ya kuingia peponi, tuna matarajio ya kuingia peponi, lakini hatufanyi bidii.